Taarifa hiyo. Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki anazidi kunyoshewa kidole cha lawama na viongozi mbalimbali kwa kile wanachodai kuwa uonevu. Baadhi ya viongozi kutoka Bonde la Ufa wamemtaka Kindiki kukoma kuwatishia baadhi ya viongozi kutokana na kudorora kwa usalama eneo hilo. Kadhalika, viongozi wa kisiasa katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamempa waziri huyo makataa ya siku 3 kutatua utata wa kipande cha ardhi cha ekari 17,000 eneo la Ngariama Kusini. Andrew Juma na taarifa hiyo.
Siku chache baada ya idara ya upelelezi ukanda wa Bonde la Ufa kuwafanyia upelelezi wa bunge Peter Lochakapong wa Sigor, William Kamket wa Tiaty na seneta wa Pokot Magharibi Julius Murgor, Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na naibu gavana Robert Komole wamemfokea vikali Kindiki kwa kile walichodai kuwalemea viongozi wa Pokot, huku viongozi wa kaunti jirani wakikosa kuandikisha taarifa zozote kuhusiana na uchochezi.
Bwana asifiwe.
Tuongelee mambo ya NPR, tumeongelee mambo ya amani. Wewe Waziri Kindiki, wewe usikii, wanataka kushika viongozi kutoka Pokot. Wewe kuja shika sisi wote. Ndio najua hiyo ndio makisi yako unataka kupata.
It is unfortunate that last week the Member of Parliament for Sigor, for Tiaty East, and Senator Murgor were summoned to write statements in the regional office in Nakuru over nothing. But the same government of Kenya, the same DCI, when a Turkana speaks, speaks a lot of hate, speaks a lot of division, inciting people, the same people, we don't see them summoning those Turkana leaders to write statements.
Kwa hivyo nataka niambie Waziri Kindiki ambaye anasimamia, yeye ni mtu lawyer, anaelewa sheria ina namna gani. Huwezi kufanya peke yake na askari na nini maskari ati wanaweza kuongea nao bila wenyewe.
Kadhalika, katika kaunti ya Kirinyaga, mzozo wa ardhi ya ekari 17,000 unazidi kutokota, wakazi wakiwalaumu maafisa wa DCI kwa kile walichodai kushirikiana na waasisi wa ardhi hiyo katika kufanikisha unyakuzi wa ardhi.
Kama kuna mtu ameondolewa katika shamba lake, tunaomba serikali irudishe. Tuko na chifu hapa, turudishe hawa watu kwa mashamba yao, na sisi kama viongozi tutawasimamia kila mtu.
Hiyo ndio tunasema kama wakaaji wa South Ngariama tumekataa katakata, na tumesema kuanzia saa hii lazima atoke South Ngariama.
Kwa sasa viongozi hawa wametoa makataa ya hadi siku 3 kwa Waziri Kindiki kutatua mgogoro huo, la sivyo waandae maandamano. Andrew Juma, TV47.